Mstakiri na karibu kwenye kinaganaga cha mizizi ya habari. Tunaanza na habari kuwa mtihani wa kitaifa wa wanafunzi wa darasa la 8 KCPE umeng'oa nanga asubuhi ya leo, huku watahiniwa milioni 1.6 wakifanya masomo ya hisabati na Kiingereza chini ya ulinzi mkali kutoka kwa walinzi walioshika doria. Mwenyekiti wa baraza la mitihani nchini KNEC George Magoha, aliyeshuhudia shughuli ya kufunguliwa kwa makasha karatasi ya mitihani hiyo, ametoa onyo kali kwa wale ambao wanapanga kutumia njia za mkato kuwa shule zao zitafungwa.
Mwenyekiti wa baraza la mitihani nchini KNEC, Profesa George Magoha, ameonya shule ambazo zinapanga kuibia mitihani. Magoha aliyekuwa akizungumza katika maeneo ya Pwani alipokuwa anashuhudia kufunguliwa kwa makaratasi ya mitihani ya kitaifa kwa mara ya kwanza, ameonya walimu dhidi ya uhalifu wowote wakati wa mitihani.
I think if we work together, we shall deliver this examination. This will be the third year in running, and like I keep saying, if we are able to deliver 4 continuous examinations that are credible, then this craze of buying fake papers or attempts to leak shall end.
Hassan Duale, mratibu wa eneo la Pwani, amedokeza kuwa takriban wanafunzi 85,672 kutoka eneo hilo watafanya mtihani wa kitaifa wa KCPE.
We will be sampling Mombasa today and we'll be doing impromptu checks. Credibility of a nation depends on how good the exams were taken care of, because Kenya produces international civil servants, so we are not playing around.
Na katika kaunti ya Kitui, wafungwa 15 ni miongoni mwa watahiniwa 35,336 ambao wanafanya mtihani wa kitaifa katika kaunti hiyo kutoka vituo 1181. Wafungwa 11 ndio waliofaulu kufanya mtihani wao leo, kulingana na Joshua Mutiso, afisa wa jela ya Kitui.
Ni kwa maana hata wakati nilikuwa raia nilikuwa mtoto mtukutu, nilijaribiwa na wazazi nisome, nikakataa. Lakini kwa saizi naambia anko yangu mahali popote alipo ananitizama. Sasa nimekubali, na alikuwa ananihimiza sana kuanzia kitambo nisome, lakini nilikataa. Lakini kwa naona mpango wa Mwenyezi Mungu umeweza kufikia.
Haya yanajiri huku msichana wa miaka 15 kutoka eneo la kaunti ndogo ya Nairegi ya Enkare, mashariki mwa kaunti ya Narok, amefanya mtihani wake katika hospitali ya rufaa ya kaunti hiyo baada yake kujaliwa mtoto wa kiume kwa njia ya upasuaji hapo jana. Msichana huyo akionekana mwenye kujiamini kuwa atafanya vyema.
Ningependa kupata marks 350 niende shule Kenya High, alafu ningetaka kuwa lawyer.
Hatimaye tume ya kuajiri walimu nchini TSC inachunguza baadhi ya shule za kibinafsi zinazodaiwa kusajili wanafunzi walegevu masomoni katika shule za umma. Kulingana na mkurugenzi mkuu mtendaji Nancy Macharia, amesema iwapo kuna shule zitapatikana na makosa hayo, basi zitaadhibiwa vikali. Aidha, Macharia amesema kwa muda mrefu sasa kuna baadhi ya shule zimekuwa zikifata mtindo huo, akiongeza kuwa watatoa ripoti kufuatia uchunguzi walioufanya mwaka jana. Njame Kiboi, KUTV.